Baba Zahara, nimekuita hapa, nimeona mtoto asije akasikia ndani. Tuongee hapa. Naona toka umerudi huko kimya. Hujanijulisha wifi umemkuta au imekuwaje?
Mke wangu, kilichonikuta huko, nilichokutana nacho huko, balaa tu.
Huyo. Haya, kuna nini?
Yaani nimekwenda kama kawaida, nikaingia mpaka ndani, nikamkuta yule bwana, tukaanza mazungumzo yale yale maswali yangu niliyodhamiria kumuuliza, kweli nikamuuliza bwana yeye, kabla hata yeye hajanijibu chochote, mauzauza yakaanza kutokea. Maana naona nyumba inazunguka zunguka hivi.
Tume
Wewe unakaa hapo
hapakaliki.
nduki na miguuni na nimekimbia, nakwambia mtu mzima mimi na midevu yangu kama mtoto mdogo.
Kwa hiyo ni uzauza tena. Sasa hayo mauzauza yameanza lini? Uelewe. Je, haya mauzauza ndio yaliyomficha wifi yangu au wifi yangu mzima au sio mzima, tunajuaje?
Mimi ninachoamini isije haya mauzauza haya kayaleta huyu bwana mdogo, sikuje kaja tena kule.
Sijui. Lakini mimi muda wote mbona natoka nimerudi kwa mama niko kwa Zahara ndani.
Wanaye huyu sio tatizo. Huyu sasa hivi yupo kama Predator. Umeshaangalia zile movie za zamani zamani zile Predator?
Nalisikia tu mimi hata kuliona.
Hujaangalia?
Sijawahi. Sasa mume wangu mimi ningeliona wapi?
Ah, sawa. Movie za zamani kumbe hujaziona.
Ah, mimi sijaangalia bana. Si kwetu tulikuwa hata TV hatuna.
Basi Zamani kulikuwa kuna Predator, alikuwa anasumbua sana kwenye movie za zamani zile kina Arnold Schwarzenegger. Unakuta huku anaonekana na kule pia anaonekana. Huyu mtoto ujue kashakuwa kama Predator, usikute na kule kaja yeye. Mwanao Zara asije akawa Predator.
Sasa nimezana naye.
Sasa
Wewe sasa hapo ndo wewe shida kwako. Unielewa? Lakini sasa tuachane na mambo ya Zahara. Kwa nini mume wangu tusiende tu polisi jamani tukaangalia? Kwa sababu tukishatoa taarifa wale watamtafuta wifi. Mpaka sasa hivi hatujui wifi ni mzima au amekufa. Kwa sababu kama hivyo mauzauza kibao. Labda haya mauzauza yalianza kabla wewe hujaenda. Ndio yaliyommeza labda huyu wifi yangu. Tutajuaje sasa? Kwa nini tusiende polisi? Twende tukatoe taarifa. Mamlaka ichukue kazi yake hizo kufanya kazi pale.
Sikiliza kwanza. Kabla hatujafanya hatua hiyo, mimi wakati nakuja kutoka kule nilipata wazo. Unaelewa? Wazo langu ni kwamba kama kuna uwezekano mimi nitoke na bi mkubwa nimtafute rafiki wa karibu na yule bwana mdogo yule.
Mfahamu.
Rafiki yake? Ah. Wewe nilivyokuwa memba hii mji huu nishindwe kujua mtu wa karibu na yule bwana mdogo. Ana rafiki yake mmoja wa karibu sana. Najua yule pale tutamfuata yule, nitamtikisa yule na kumuoji. Kwa vyovyote lazima atakuwa anajua chochote kile. Nitamuuliza, alishawahi kumuona labda shemeji yake ndani ya siku mbili tatu hizi.
Sawa.
Au wewe unaona?
Hilo nalo jambo jema. Mimi naona fanya hivyo. Basi hilo ni wazo zuri.
Lakini pia nataka niangalie, je, na kule pia jini kisirani atatokea? Maana asije akawa kama yale yale tena. Saladin, saladin, saladin mama.
Juksi, juksi, juksi taxi.
Sawa.
Lakini tunachekelea tu.
Yupo. Oya, sikujui haunijui, lakini ninachotaka uzingatie, nataka uniambie kila kitu ambacho kinaendelea kati yako wewe na yule mpumbavu mwenzio yule Tom. Sio, umeelewa? Dada yangu mmempeleka wapi?
Mbona msiribu
Nazungumzia Sara. Sara mmempeleka wapi? Mimi ndo kaka yake na huyu ndo mama yake. Mmempeleka wapi Sara?
Mimi simjui hata mtu namzungumza yeye, na hata mnachoniuliza mimi sikujui bro. Mimi sihusiki na mambo.
Oya, oya mwanangu, Naweza nikakuzibua hapa mwanangu sasa hivi hapa nitakuharibu haribu mwanangu nikajaza watu hapa sasa hivi. Umeelewa? Wewe yule ni rafiki yako na unajua kila kitu. Nataka uniambie.
Na mimi ukweli wangu, kiukweli kabisa mimi sijui chochote.
Oya.
Hebu mwache. Wewe unafikiri unavyomkunja namna utapata faida gani? Eh? Hairuhusiwi namna hiyo. Muulize taratibu atakueleza huyu. Umeelewa?
Unajua bi mkubwa anapenda sana siasa. Kuna vitu vingine havihitaji siasa.
Ni kweli, lakini sasa hatutapata jibu.
Basi malizana naye mwenyewe.
Haya, vipi wewe? Unamjua Tom? Unamjua Tom vizuri? Na kupeleka vizuri unajua? Siko kinyonge.
Mimi mkubwa Tom kikweli simfahamu kiundani, simjui vizuri.
Humjui Tom? Si rafiki yako? Mimi nakuuliza nipate jibu kwako kiutaratibu tu, tuachane na mambo mengine. Lakini sasa ukitaka watu wasage rumba wanalisaga. Na ndio maana nilimwachia huyu angekuvuruga. Nakuuliza vizuri tu, unamjua Tom? Mimi nataka kuyaweka vizuri, unajua.
Mimi mamangu kiukweli. Yaani nasema tu ukweli wangu.
Niambie ukweli.
Mimi kikweli sina ukaribu naye na wala simjui kabisa.
Wewe. Wewe. Wa mwanangu nitakurudia.
Naomba niambie ukweli nikusaidie, utaangamia. Niambie nikusaidie, utaangamia mwanangu. Wewe kijana wangu. Nisaidie nikusaidie.
Oa, mkubwa. Kama hataki kusema nipishe.
Ataongea.
Nipishe.
Ataongea.
Hamna bwana.
Eh.
Mimi kikweli ndio namjua.
Naam.
Lakini sijui kindani zaidi, na maana tu kama rafiki yangu basi, lakini mengine mimi siyajui zaidi.
Huyajui, lakini unamfahamu.
Yeah, kumfahamu nafahamu.
Unamfahamu mke wake ambaye ndio Sara mtoto wangu mimi?
Hapana, mimi nafahamu yeye tu.
Nafahamu yeye.
Nafahamu yeye.
Hujui chochote.
Sijui chochote.
Wewe unaonaje ukatuambia ukweli? Nakuomba tuambie ukweli.
Mamangu.
Oa, mkubwa, huyo anatuchelewesha huyo. Huyo hapo Tom unamjua na mke wake unamjua. Wewe kila siku every day unaenda pale. Wewe mwanangu mimi nakujua vizuri.
Umesikia? Niambie ukweli. Unamjua mke wake?
Hapana.
Kwa hiyo hapana, hapa mwachie.
Hebu nipishe. Oa, bi mkubwa.
Nakuomba.
Niachie kwanza. Nipe.
Na hapana, hapana, hapana.
Hebu nipe dakika mbili bi mkubwa nimuonyeshe kwanza huyu.
Unajua wewe unatafuta balaa. Unatafuta balaa. Unachokificha kitu gani? Kwa sababu huyu rafiki yako ndio atakaye kuangamiza wewe. Niambie mimi ukweli, nikusaidie. Wewe ni kijana wangu. Utakaponisaidia tutapata ukweli, na ukweli huo wewe yeye hautaujua maisha. Niambie ukweli.
Kweli mimi namjua Tom, lakini mke simjui mimi mamangu. Mimi nasema ukweli.
Kwa hiyo Tom kaenda. Tunaomba wewe ufanye upelelezi kuhusu Tom na mke wake, utupe wewe majibu, tusaidie.
Sawa.
Oa, sikiliza mwanangu, au sio? Mimi wewe nakujua vizuri na ninajua kwamba unamjua Tom na familia yake pia unaijua. Nakupa hii kazi mzee. Nakupa nini? Nakupa kazi. Tunahitaji kujua Sara yuko wapi. Rafiki yako hatugaii maelezo ya kutosha kuhusu Sara. Tutakapokutafuta time nyingine, tunahitaji kujua kila kitu. Sara yuko wapi na yuko anafanya nini na ni kwa nini siku hizi zote alikuwa haonekani. Tunahitaji hayo majibu. La sivyo nitaharibu maisha yako.
Sikia. Sikia nikwambie, kama unaijua movie ya Avenger, huyu ndio Hulk mwenyewe. Tia akili.
Usiku umetulia, kimya kimetanda, hadithi za watu zinazunguka mitaani. Wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi, wanakiita the ghost. The ghost, the ghost, anapita kimya kama upepo wa usiku. The ghost, the ghost, wengi wanahisi lakini hawamwoni.
Hapana, sijakusikia na ndio maana nikaja kupumzika huko. Maana huko ndo kuna kivuli na sehemu tulivu.
Sawa. Tom. Nilikwambia mara kwanza, jambo lako usinishirikishe na mimi. Ona sasa. Umeshanipona. Yaani matatizo ya kwako wewe naingia mpaka na mimi. Sikueleza mara kwanza lakini.
Kwani imetokea nini? Na mbona uko hai hai?
Nisikilize. Mama mkwe wako na shemeji yako ambaye ni kaka wa mke wako amekuja nyumbani. Na isitoshe wananikunja mimi kama mtoto mdogo. Mimi ukukunjwa.
Unajua rafiki yangu, mimi najua unakuja kuongea vitu vya maana kabisa. Hii jambo lishaisha na hakuna mtu wote anaweza kutufuatilia kwa sasa.
Limeisha? Limeisha. Kwa akili yako unaona hili jambo limeisha, si ndio? Nisikize kwa makini. Hili jambo limeisha. Yaani kama ni vita ndio kwanza inaanza. Ndio usichokijua. Ndio maana nimetoka nyumbani nimekuja kwako. Na jambo hili moja, kama utanisikiliza, na kama utanisikiliza sina msaada na wewe tena.
Jambo gani hilo?
Huo ndio msaada wangu pekee. Ili mradi wewe sio matatizoni na mimi sio matatizo.
Hivi wewe ni mpumbavu. David, mimi najua una akili, unatoka huko kuja kunishauri jambo zuri lenye maana na msingi. Unaongea upumbavu kwamba mimi nitoroke, niache nyumba yangu, niweze kukimbia. Nakimbia wapi? Kumbe wewe mjinga eh? Nisikilize David. Kama huna kitu kingine cha kuweza kuzungumza kwangu, basi unaweza ukaondoka ukaniacha mimi nikafanya mambo yangu. Na kama kuna mtu amekushauri uweze mimi kunichoma, I say, ama zako ama zangu, siwezi nikaondoka kwenye nyumba yangu. Basi.
Oh, kwa mimi kumbe sina akili. Mimi ni mjinga. Kwa mimi ni mpumbavu. Basi sawa. Ila nisikilize. Kama mimi ni mjinga, basi kuanzia leo ili swala lako upambanie mwenyewe. Na mimi nitajua vipi nitakavyojitoa katika hili swala lako. Na kingine, nisikilize kwa makini. Uchague haya mawili. Kusema ukweli au kuondoka.
Sawa, mchawi mkubwa wewe. Hivi ni nini?
Mitaani wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi, wanakiita the ghost. The ghost.
Wewe ni rafiki yangu kipenzi, nimekuita hapa sina maana mbaya, ila nimejiibaiba sana kuweza kufika hapa. Nimekaa nimefikiri maneno ulioniambia na kupata wazo kuu kuwa napaswa kuondoka sasa. Nimekubali ushauri wako, ila naomba unisaidie kitu kimoja na uniahidi kuwa pindi nitapoondoka utailinda nyumba yangu, utaiangalia kama ya kwako, na pia unaweza kupumzika hapo kila wakati. Naomba uniahidi kuwa utalala, utaisimamia kama ya kwako, hautoitelekeza. Mali yangu na vitu vyangu vilivyomo mle ndani ni vitu vya thamani sana. Sijui napoelekea ni wapi, ila nachojua kuwa mimi naondoka.
Najua wewe ni rafiki yangu kipenzi. Umenitunzia siri nyingi sana. Umepambana na mimi kwa hali na mali. Hujaacha kuniacha. Umenishika. Ila ipo siku nitarudi. Ila wacha nikupe mzigo huu. Naomba pindi utapoonana na Tabumiona utamkabidhi, na usisahau ya kumwambia, na usisahau ya kumwambia kuwa nampenda sana.
Sawa. Lakini wewe unaelekea wapi?
Sijui napoelekea, ila najua mimi na safari ya kuondoka. Nakutakia maisha mema, ila usisahau kuiangalia nyumba yangu. Bye.
Usiku umetulia, kimya kimetanda, hadithi za watu zinazunguka mitaani.
Umenishtua shemeji.
Ni kweli, lakini ni kawaida tu shemeji yangu. Vipi hali?
Hali tu.
Kwema.
Kwema. Niambie kuna nini tena?
Shemeji, ni sio jambo la kushtusha sana mpaka kupata presha. Lakini ni salamu nimetumwa na ndugu yangu. Ameniagiza nije kwako na salamu alizonituma nije kwako kukueleza kuwa ni kwamba yeye ameshaondoka. Na pia amenipa chochote kitu hichi ili nikuletee shemeji, nikukabidhi.
Nakwambia kaenda wapi?
Nilipomuuliza anaelekea wapi na ameshindwa kunipa jibu sahihi, na mimi sikujua kwamba anaelekea wapi, ila tu zaidi ya salamu alioniambia kwamba anakupenda na ipo siku Mungu akijalia tutaonana. Haina shida shemeji. Kweli.
Haya. Ila mnawasiliana naye? Maana mimi simu yake haipatikani.
Kuna wakati tunawasiliana ndio kama hivyo, kuna wakati tunakuwa hapatikani. Si unajua hali ya mitandao. Usijali shemeji. Labda kama unampigia umpati, atakuwa yupo safarini njiani. Ila kama atapofika basi atapatikana. Usijali shemeji.
Haya, asante.
Tuko pamoja.
Usiku umetulia, kimya kimetanda, hadithi za watu zinazunguka mitaani. Wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi. Usiku umetulia, kimya kimetanda,
Wanasema
hadithi za watu zinazunguka mitaani,
hakione.
Wanasema
Sasa hili swala linakujaje? Maana mimi unajua sijakuelewa vizuri. Umeniongea, umenizungumza, lakini bado sijakuelewa. Ni kitu gani hasa?
Mama, kiukweli hata mimi mwenyewe imenishangaza, tena nimeogopa na sielewi kama wifi yangu iko salama. Kwa sababu kasema kagonga amefunguliwa na kiumbe ambacho anafanana nacho yeye mwenyewe. Sasa si vitu vya ajabu hivi?
Kwa hiyo mama, hili swala sio la kulinyamazia kimya. Mimi ninavyoona tulifuatilia kwa umakini.
Nini wewe? Wewe una matatizo gani? Ni nini sasa? Unakimbia huko kutoka huko mbali. Kifua wazi mwanangu mpaka hapa kweli? Huna aibu wewe?
Nikwambie kitu mama.
Naam.
Haya yote huyu ni madharau. Huyu anadharau sana. Mimi nikimwambia Zahara ananitesa mimi mama. Sina raha na Zahara kabisa, lakini yeye anachukulia mambo ya kawaida. Leo yamemkuta sasa. Hivi tunatiana aibu. Mwanaume mzima anatembea kifua wazi hivi kweli?
Mimi nataka nikuulize kwanza,
Mama, mimi kwa kweli mimi naondoka.
Una matatizo yako? Kwani Zahara kafanyaje? Eh?
Mama, ukimwona mtu mzima analia, ujue kuna jambo limemfika.
Usiku umetulia, kimya kimetanda.
Nenda nyumbani. Ila
hadithi za watu zinazunguka mitaani. Usiku umetulia, kimya kimetanda. Hadithi za watu zinazunguka mitaani. Wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi, wanakiita the ghost. The ghost, the ghost, the ghost. Anapita kimya kama upepo.
Niambie.
Shoga yangu unavyoniona hivi, huu mguu ni wa kwako.
We. Haya kunani? Maana tumeshakutana tena. Mimi natoka zangu. Niambie kuna shida gani?
Shoga yangu, niache tu nikwambie ukweli. Nimeona kukaa na kitu rohoni sio vizuri. Alafu nabeba mzigo ambao wa dhambi. Kwa kweli hapana.
Anchanganya hapo. Ehe, haya niambie.
Yule udugu wako yule. Nadhani unamjua.
Shani.
Ndio huyo huyo.
Kafanyaje?
Kuna vitu anakufanyia ambavyo sio sahihi. Yaani nimeviona kabisa kwamba sio sahihi, na ndio maana nimeona tu bora nije nikwambie kwa kweli.
Kafanyaje?
Anataka kuachanishe na mume wako.
Unajua unanichanganya. Anataka kunifarakanisha mimi na mume wangu. Kafanya nini?
Sio mume wako tu. Anataka kufarakanisha na familia yako. Yaani mambo yawe ndivyo sivyo, yani hayaeleweki, shagala bagala. Yaani kiufupi usimuamini kwa sasa hivi. Yaani usimuamini kabisa yani.
Sasa sikiliza, wewe ndo mnafiki. Kama ungehitaji kweli kunisaidia wewe, ungeniambia Shani anafanya nini. Lakini unaniambia maneno nusu nusu afu unaniambia kuwa naye makini. Sikiliza, nakuona kabisa wewe ni mgombanishi. Na ugombanishi mimi siutaki. Usije ukategemea tutagombana mimi na Shani eti kwa maneno yako. Unajua sisi tumetoka wapi?
Usimweke karibu tena kwenye familia yako.
Mitaani wanasema kuna kivuli kinapita pole pole,
Atakuja kukuharibia. Sasa basi, yakikufika hapa tusitafutane. Utakuja kunifuata tena kwa mara ya pili.
Akufuate nani?
hakionekani wazi, wanakiita. Wengi wanahisi lakini hawaoni. The ghost. Kivuli kinaanza ghost, the ghost. Anapita kimya kama upepo wa usiku, anakuja na kuondoka bila kujulikana. Barabara za giza, watu wanatetemeka. Muka mitaani, wanasema kuna kivuli kinapita pole pole, hakionekani wazi.
Mimi ni yule.
Mbona kama unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana? Shida ni nini?
Kakangu, tuko tumeenda location kushuti filamu mpya, lakini nimekosa nafasi, wameninyima.
Pole sana. GSP Brand Film ni suluhisho matatizo yako.
GSP ndo nini?
Yaani GSP Brand Film namaanisha ni kampuni ambayo inajihusisha kukuza vipaji vya wasanii kama nyinyi na kuwapatia nafasi kubwa ili waweze kufikia ndoto zao.
Nawapataje hao GSP?
Ni jambo dogo sana. Lete simu yako.
Mimi ni yule mtoto milioni acha.
Hizo ni namba zao, unaweza kuwasiliana nao na wakakupa mrejesho wote. Natumaini siku moja utanishukuru.
Asante, nashukuru sana.
Usinipe asante sasa hivi, ila baadaye ukishafanikiwa ndio nitafute unipe hiyo asante. Timiza ndoto zako.
Mimi ni
Hello, habari. Kwa majina naitwa Mwashindo G, ni producer lakini pia ni mwakilishi wa GSP Brand Film.
Kwa majina naitwa Taina, ni mwigizaji. Niko hapa kuiwakilisha kampuni ya GSP Brand.
Tuko hapa kukuhabarisha kuwa tunapokea vijana kuanzia umri wa miaka 18 na kuendelea juu. Lengo letu ni kutengeneza sinema.
GSP Brand ni kampuni ambayo inaanza kuchukua wasanii wenye umri wa miaka 18 na kuendelea.
Wewe kijana ambaye unahitaji kutimiza ndoto zako, tunakukaribisha sasa katika kampuni yetu ya GSP Film Production. Hiyo ni kwa ajili ya nini? Hiyo ni kwa ajili ya wasanii ambao wanahitaji kukaa kambi.
Na wasanii hao wenye uwezo kukaa kambi na pia wenye utimamu wa akili na kimwili.
Kwa hiyo ukiwa wewe ni kijana kuanzia miaka 18, mzee, unahitaji kutimiza ndoto zako sasa, basi fika kwetu sisi GSP Brand Film, tunapokea, tunafanya kazi na nyinyi, njoo utimize lengo lako. Unatupata vipi? Angalia hapo chini kwenye kioo chako kuna namba zinapita hapo, tupigie sasa, tutakupa maelekezo yote jinsi ya kutupata. Karibuni sana na tunawapenda sana, asanteni.